To my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, my good people. Good morning and happy Sabbath. You know, it has been so long. Yesterday I was very busy. Hata hamkuniona by the way. Nilikuwa busy, busy, busy. But today nimeamua tu lazima niwaambie kile kitu ambacho kimeendelea. Because I've seen Team Senior Dave is in danger. Team Senior Dave wamekutana na mambo makuu ambayo hawakutarajia at all. You know, ukiwa kwa nchi ya wenyewe, sio kwenu, huna connection, hujui utasaidika vipi, hujui ni nini kinaweza happen next. Hapo anything may happen. Sometimes kama vile nimesikia Senior Dave anasema, people here are treating everybody like a mzungu. And that is the reality. You know, in Tanzania wanapoona mgeni yeyote amefika kwao, kwanza especially Zanzibar. Zanzibar inajulikana ni mahali ambapo wazungu wanapenda sana kuja kutembea. Sasa ukionekana wewe umekuja Zanzibar, haijalishi wewe ni mzungu, haijalishi wewe ni Mwafrika, they know uko na pesa. Na ndio manake unaona wanafinywa pesa leti. Huwezi kukwepa. Huwezi kukwepa. Because they know uko na pesa. Kwanza wanapoangalia hiyo timu Senior Dave, wao wanaona a family of people who came to enjoy themselves. So wanajua kama ulisave ukasave mpaka ukatosaniza pesa, ukaamua naenda kutembea, kumaanisha uliweka pesa kando za kukutosha. They don't understand Team Senior Dave hata imeenda kuwasaidia wao kumaliza magaidi ambao wamefanya hiyo area iko down. Manake Zanzibar ni mahali pakubwa sana. That is why even Bravo haishi Zanzibar, hawezi akafanya ile uchawi yake na ile mambo yake yote hawezi akayafanya Zanzibar. Maana huko ni mahali kuko juu sana, kuko sawa, kuko developed. Ndio manake yeye alitafuta akaenda huko Dar es Salaam, akatafuta kamtaa Sekatombe, akakaa huko. Sasa anatoka Zanzibar akienda huko kufanyia uchawi yake huko, kuharibu watu wa area hiyo, kuwaletea dawa za kulevya, kufanya nini. That is why. Maana Bravo angekuwa na ile uwezo wa kuuza hata hizo dawa za kulevya Zanzibar, angefanya hivyo. Lakini hangeweza kwa sababu Zanzibar ni mji mkubwa, ni mahali pakubwa. Yaani ni kama sasa useme uende kama hapa Kenya, mnasikianga hapa mahali ma president wanaishi nini nini, huo mtaa uende kufanya uroki wako huko na kuenda kufanya mauchawi yako huko, huwezi. Maanake hata nani atanunua kutoka kwako? Unajua sometimes this estate kubwa kubwa, mahali watu wakubwa wakubwa wanakaa, hata unaweza ukaenda ukafungua kibanda ya kuuza ile kioski tu ya kawaida, upata hakuna mwenye anakununulia. Maana wakitoka wanatoka supermarket na magari yao, wamefanya shopping, wanaingia kwao, wakiingia basi hakuna kutoka. Sasa mimi ile kitu yenye nataka kusema, my good people, sisi tumesimama na Team Senior Dave for a long period of time, na tumezoea kusimama na Team Senior Dave. Sasa mimi yesterday ile live nikaangalia nikaona that man, that black tall man akitaka kuwaharass Team Senior Dave. Oh, toka hapa, sijui fanya nini, lete pesa. Yaani anawapeleka mbio, sijui jipange, toka. Imagine. Na watu wenyewe wametravel, they are tired to a point mpaka nikaona Elvis kamejiekelea chini kwa floor. Imagine how the floor is cold. Lakini mtu amelala chini kwa floor. That is very painful and that is very serious. Ndio mimi nikaangalia nikasema, hai, God forbid. God help team Senior Dave. Maana Mungu mwenyewe ndiye anajua walienda huko Zanzibar kufanya nini. Hawakuenda kujienjoy, hawakuenda kurukaruka kusema sasa tumefika hapa, wacha tuogelee, wacha tuone maji ya Zanzibar inakuwa aje, wacha tu... No. Walienda for a purpose. Walienda for a work ambayo ni ya muhimu. So mimi kile kitu ambacho nasema kwa wale wenye tuliweza kupata kile kidogo and we contributed, Mungu atubariki. Kama we contribute to anything small, saa hii ni mwezi uko kona, si uongo, mwezi uko kona. Pati mwenye alipata kakitu kadogo akasupport, Mungu akubariki. And again, kama hukuweza kupata hiyo, maombi pia huwezi ukakosa. Maombi ni mdomo. Pray for team Senior Dave. And I believe ile vile walikuwa wanasema, oh, saa hii sisi tunataka kufukuzwa turudi, oh, sisi sasa tunangojea port ya kurudi back tuende. Mimi nasema hiyo isiwezekane kwa jina la Yesu. Hiyo ishindwe. Mungu awalinde, Mungu awaongoze, awafungulie njia walikokuwa wanaenda wafike. Kile chenye walikuwa wanaenda kufanya huko wakifanye tena, wafaulu tena kwa wingi. That is what I'm praying for. Because I know Mungu ambaye tumekuwa tukimuomba each and every time, Mungu saidia, Mungu linda timu Senior Dave, Mungu provide for the team, na Mungu amefanya hivyo since the beginning of the mission. Sasa hata tunaenda kumaliza mwezi in Tanzania. I know huyo Mungu ambaye tulikuwa tunamuomba hawezi akalet the team down. Saa hii wakati imefika almost the climax ya kumalizia hii mission. Mungu ambaye tumekuwa tukimuomba is a faithful God. Ni Mungu ambaye anajali, ni Mungu ambaye anaona watumishi wake na anajua kile ambacho wameenda kukifanya huko. So mambo ya kuogopa, ya kusema oh, they will be sent back, sijui nini, hiyo hakuna. Mimi ninaamini chenye walienda kukifanya huko kitatimia na itaisha. Na Mungu aendelee kubariki timu Senior Dave, Mungu aongoze timu Senior Dave, na yote yataisha salama. I know that. Mungu si Athumani. Hawezi akaacha timu itoke all the way from Dar es Salaam, wamepanda poti wameenda, wafike huko ndio sasa ati wafukuzwe kwa sababu ya pesa, na si pesa mingi, pesa kidogo tu. Wafukuzwe sasa, toka nenda. Hiyo haiwezekani. The mission must continue and it must come to an end. Bravo, rest in peace. Mafingumu, you must be finished. Ndio tuseme sasa the mission is over. Mwenye atakubali kuokoka okoke, mwenye atakombolewa akombolewe, mwenye atakataa rest in pain. Kila kitu ishe. My good people, Mungu awabariki, muwe na wakati mwema. Let us meet on the next video because I'm coming up with an update. We must, yani lazima tujaribu kupea timu Senior Dave moyo. Hata kama hujapata ile pesa, ukija hapa ukitype maneno mazuri, ukiwaambia Mungu awabariki, Mungu awalinde, good words, yani zinawapatia moyo. Manake sometimes unaweza ukaenda to a point unasikia kama umechoka, chenye ulikuwa unafanya unasikia umechoka, nguvu imeisha, usikii kuendelea. Lakini unapopata watu wanakutia moyo, wanakuambia no, vumilia tu kidogo, you will make it. Unapata umejipa moyo na mambo yanaenda salama. And that is what we need to do. Because saa hii ukisema tumeachilia timu Senior Dave, tuwache tu. Na wao mahali wako ni kwa wenyewe. Wenyewe hata hawaoni kama itakuwa aje. Hawajui wakimbilie wapi. Na sisi tuwaache. Tunaona ndio timu itapotea kabisa. So let us come together, let's be positive ili the team iweze kupata nguvu na iweze kufaulu. Mungu awabariki.